Kama ilivyo kawaida, leo niko mtaa wa Tabata huku waliki kuita Bima. Huku bwana nimekuja niliki mfata nkaka mmoja alikiitwa Hansi. Watu wengi hapa pantaa hapa waliki muita HD. Sasa tulikitaka kujua HD ameupata wapi. Alafu pia kuna kashifa ikisemekana anapenda sana kulelewa. Tuende moja kwa moja tukajue kweli nkaka huyu anapenda kulelewa au la hasha. Mambo vipi kaka?
Mimi kwa majina naitwa Hasani, lakini AKA yangu natumia Hans.
Sasa wewe Hans, jina lingine ulikiitwa PhD, ulilikipata paleaje hili jina?
HB sijawahi kujiita hivyo, lakini watu tu wametokea kuniita hivyo, sijajua ni kwa sababu gani.
Bwana misoswa huyu, wete liki likata jina lake la kuopole mishangazi. Ba! Bwana wewe jaje?
Silifahamu jina bwana.
Wewe ulikiitwa Hansi tu.
Hasani Hans.
Hasani Hansi, una mke?
Naam, na mke.
Umepoza kabisa mwenyewe.
Yes.
Hasa mashangazi wanaila hawa, alafu wamisoswa wamichusha. Nilikisikia wewe mashangazi bwana wewe ulikipishana nao lango uwani, lango barazani, lango uwani. Yaani ndio kusema kama watoto wadogo wakicheza cheza.
Kuhusu kulelewa, yes, mi nalelewa na mke wangu. Mi nimeoa na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu mi ananilea vizuri, namshukuru Mungu.
Yaani simaanishi mke kusema mishangazi pembeni kwenda kupenda, walikisema wakaka weupe wana uchebe uchebe, basi wanakwambia wanawapenda wao, waliki kutongoza tongoza wewe.
Kuhusu swala la mimi kutongozwa sijawahi kulisikia, halijawahi kunitokea, lakini kuhusu wao kunizungumzia au kuzungumza kuhusu kunipenda mimi, ni vipo vinazungumzika, lakini unajua siwezi kuwazuia watu wazungumze au wanipende. Mimi sio Mungu eh. Lakini sio mapenzi yao wao au wanavyofikiri wao kwamba na mimi ndio nipo hivyo, no.
Bwana usijue ameona kimulimuli hichi alikigoma goma kuongea, lakini anaonekana kama anakuja kuja hivi eh. Hivi nyinyi liki muonaje bwana wewe ndio kusema wakaka wazuri nyinyi mkitongozwa na wadada jamani eh. Kwa hiyo hata wewe uone huruma wao wakiumia juu yako.
Sifikirii na sipo tayari pia kuwaumiza, lakini sipo tayari kuwaumiza kwa namna gani? Si kwamba kukubaliana na wao wanachokihitaji kwangu, ila naamini kwamba sasa hivi dunia ina changamoto sana, na kama ina changamoto, moja ya changamoto pia ni hii ambayo umekuja nayo hapa, ambayo umeisikia huko, lakini sio kila mtu yupo kama wao wanavyofikiria, kwa sababu mimi napambana na maisha yangu, na kwa hiyo siwezi kukaa kutegemea mwanamke au kupapatika eti na mwanamke kwa sababu ana maisha ama ana gari. Mi naamini ambao wanafikia hatua hiyo ni uvivu tu wa kufikiri na uvivu wa utendaji wa kazi. Lakini kama unapambana, unapata shilingi mbili tatu, unarizika nayo tu, maisha mengine yanaenda.
Sawa, lakini kabla ya kuoa nyuma huko ili kawakawa mtindo wa kusema ukimpata shangazi basi na wewe unaishi naye hapo hapo na wewe unaangalia mazingira, au baada ya kuoa ndio unajifanya wewe msalabu msalabu? Maana wewe Tabata kote huku alikisema Hansi kwali HD kwali huyu bwana wewe hapa amechachuka kusema ndimu hatari, nakwambia mashangazi hao.
Unajua kwenye ujana vitu vingi sana huwa tunakuwa tunaongea. Tunakuwa tunaongea vitu vingi. Inawezekana nilishawahi kuongea kwa sababu katika mazingira ya nikiwa na marafiki, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa niko single. Sikufikiria nitakutana na mke wangu lini, na mpaka nakuja kukutana naye pia sikufikiria kwamba ndo wakati nimekutana naye. Kwa hiyo ilikuwa labda ni mazingira tu ya ujana, ile kukaa kuongea hivi na hivi. Inawezekana kweli yes, nilishawahi kuongea kupitia pia aina ya marafiki niliokuwa nao kwa wakati huo.
Lakini mke wako wewe sio mshangazi, ni mwanadada tu wa kawaida, au ndo ulichukua mshangazi baada ya kuopoa kwenye mshangazi kule ukaamua kudumu naye?
Mimi namshukuru Mungu. Katika maisha yangu ya ujana nilijaribu kupambana sana kumtafuta mwanamke wa choice yangu na nimempata. Nimepata mwanamke mdogo, mwanamke mwenye muonekano, mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuwa mke wa mtu, na mwanamke ambaye nilikuwa namuomba usiku na mchana kwa Mwenyezi Mungu na ndo niliyepewa.
Inshallah Mungu akujalie. Mkeo anaishi wapi huyo mkeo?
Mke wangu naishi naye nyumbani.
Wacha we.
Naam.
Nakula maisha.
Kawaida tu.
Nilikisikia we msanii msanii, we msanii kweli au msanii uchwala?
Mi ni artist na ni artist, Lakini katika mazingira ya utafutaji huku na kule, ndo hivyo, muda mwingine unakuta hivi vitu tunaviacha kidogo, lakini ni kitu ambacho nafanya na napenda.
Lakini nilikisikia nyinyi kwali maartist nyinyi hampendani. Hili jambo la kweli, usishituke, Kiingereza changu ndo hicho, mimi nilikisoma chini ya miti. Mtazamaji umesikia eh? Huyu amesituka baada ya kusema artist kwali hiyo. Wewe nasikia nyinyi hampendani. Hii chuki ilikitokana na nini?
Kiukweli sina experience na hilo kwa sababu mimi sijawahi kumchukia artist mwenzangu. Sijawahi kumchukia artist mwenzangu. Na hii ni kwa sababu naamini ninachokifanya, lakini naamini pia wanachokifanya watu. Kwa sababu lazima wafanye, alafu watakapokosea mimi nirekebishe, au mimi nifanye then nitakapokosea wao warekebishe. Kwa hiyo mimi sijawahi kufikiria kumchukia artist mwenzangu, na pia sijawahi kukaa kufikiria kwa wale ambao wanachukiana labda ni kwa nini.
Oh, wewe ulikiimba au ukiigiza?
Mimi naigiza.
Kabisa kabisa?
Yes.
Ndio maana washangazi wanagongana gongana bwana wakiigiza. Ba, bwana ujaje? Jamani bwana walikikataa, lakini mwisho wa siku walikisema kwamba labda zamani enzi za ujana kwa wale mjini ninavyomuona mizeeka huyu. Bwana akipiga piga chenga huyu. Basi asante sana bwana wewe. Mungu akubariki, tuko pamoja, siku nyingine nitakutafuta kwa wakati mwingine. Asante wewe uliki nifuatilia mimi hapa Kwining'ai Mtoto wa Kusini tangu wa kipindi chetu cha Taa ya Kijani mpaka mwisho. Yaani sasa hapa tulikifikia tamati. Umeona eh? Mwisho wa kipindi hichi basi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri vizuri na zaidi. Usiniache na usinitupe mkono. Nilikikwambia kitu kimoja tu, upate kunipigia teke kidogo nikatimize ndoto zangu. Alafu kingine, ili uwe mwanachama halisi wa Kayungilo TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tuko pamoja, ninakupenda sana. Njoo kusema mwa mwa mwa. Mabusu ya zamani wakibusana